Najua Naliendele umeme upo, lakini baadhi ya mitaa yenu haina umeme. Sasa jawabu linapatikana muda si mrefu. Mtaa wa Pachoto na mitaa mingine inaenda kupelekewa umeme. Pachoto zaidi ya kaya 79 kwa awali mkandarasi ataziunganishia umeme, na baada ya hapo, kwa sababu miundombinu itakuwa ishasambazwa, sisi TANESCO kazi yetu itakuwa ndogo tu ya kuunganisha kaya zitakazokuwa zimebaki. So mradi tulionao utapita kwenye kata 8 kwenye wilaya yetu ya Mtwara Mikindani, lakini utapita kwenye mitaa 7 Masasi na mitaa 10 Newala.
Tuko hapa kwa ajili ya kumtambulisha mkandarasi, lakini pia ni kuomba ushirikiano kama Mheshimiwa mbunge alivyosema. Tunaomba ushirikiano, muweze kumpa ushirikiano mkandarasi ili aweze kufanya hiyo kazi kwa muda mfupi zaidi. Akipata ushirikiano, ikiwa ni pamoja na akipata wafanyakazi wa hapa hapa ambao ni waaminifu, ambao watafanya kazi kwa bidii, hii kazi itaisha kwa muda mfupi na itakuwa chini ya hiyo miezi 18, kila mtu atakuwa ameunganishiwa umeme. Lakini pia tunawaomba muweze kujiandaa kuunganishiwa umeme. Kuunganishiwa umeme kunahitajika pia ufanye wiring, kwa hiyo kuna maandalizi ya kila nyumba ambayo itapitiwa na umeme, muweze kujiandaa. Lakini pia tunaomba kama serikali tuendelee kulinda hii miundombinu. Serikali inatumia fedha nyingi na ni gharama kubwa. Kwa hiyo tunavyowashirikisha mradi hivi ni ili wote kwa pamoja tuone kwamba ni mojawapo ya sehemu ya huu mradi. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu la kulinda, kwa sababu mradi ni kwa faida yetu. Nguzo ya umeme ikianguka au mtu kaiangusha, ina maana tunakosa umeme wote. Kwa ndio maana tunatakiwa wote kwa pamoja tushirikiane ili kulinda hii miundombinu.
Na tunashukuru kwa ukaribisho mzuri mkubwa. Tunajisikia hapa ndio nyumbani, na siku zote mazuri yanaanzia nyumbani, na sisi tutaanzia hapa hapa Pachato Juu. Kwa hiyo mkae mkao wa kupata umeme, mkae mkao wa kupata umeme muda si mrefu. Kikubwa tuombe ushirikiano ili tuweze kufanya kazi kwa wakati.
Mimi nashukuru kwa serikali kupitia TANESCO pamoja na REA kutuletea huu mradi wa umeme kwa wananchi wote. Hususan mimi mwenyewe ninapozungumza hapa ninafurahi kwa sababu gani? Na miaka sasa hivi zaidi ya 5 au 6 na beti ambazo zilikufa zile za wati 100 100, kila beti moja inachukua 250,000 na sola wati 100, kwa hiyo nayo ni 250,000. Kwa hiyo unakuta beti ndio zinakufa haraka. Kwa hiyo unapoleta mradi kama huu wa REA, kwangu mimi itakuwa ni mgombozi mkubwa sana.